Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu, wana wa Mungu, familia ya Mungu. Naitwa Mchungaji Daudi Maila Magolima kutoka Kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki. Kipindi kilichopita nilizungumza na wewe habari za muamini au Mkristo au mwanafunzi wa Yesu kwenye kipengele cha ngao cha imani, kwamba imani inamruhusu muamini kuzima mishale yote yenye moto ya mwovu shetani. Imani, kwamba imani inakuwezesha kuhakikisha kila mishale ya aina mbalimbali ya mwovu shetani unaweza kuizima. Sasa leo ninaongezea kipengele tu hapo hapo kwenye mishale wakati mwingine mishale ya kawaida. Nitaelezea mishale ya kawaida na mishale ya mwovu shetani. Mishale ya kawaida wakati mwingine iliwekwa au ilichorwa kwa rami, na rami ambayo ilikuwa inaweza kuwaka. Ana unakuta kwenye ile mishale wameweka rami imechorwa mahali pale, mishale yote imejaa ile rami inayoweza kuwaka, ambayo ilikuwa inatengenezwa kwa kupigwa risasi. Ukisoma Zaburi 7 mstari wa 13 na Methali 26 mstari wa 18. Mishale ya kawaida ambayo unakuta wameweka kitu kama sumu ambayo akipigwa mnyama yoyote hawezi akafika mbali, kwa sababu amepigwa na mshale ulio na sumu. Kwa hiyo shetani naye ana mishale yake, na mishale yake nayo ameweka sumu. Akikupiga hautakaa salama, lazima ukung'utwe, lazima utamtumikia shetani, kwa sababu umeshapigwa na mishale yake. Anaweka na alama yake, anaweka na chapa yake. Na mishale hiyo utaiona katika Efeso 6, nadhani Efeso 6 ule mstari wa 16. Neno la Mungu linasema zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo nilisema ngao ya imani ndio iliyo na uwezo wa kuzima mishale ya mwovu shetani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule muovu. Kwa hiyo mishale ya shetani anayoitumia ina moto, imewekwa sumu, kama inavyotengenezwa mishale ya kawaida, ambapo nako walikuwa wanaweka rami, wanaweka dawa yenye sumu. Kwa hiyo mishale hii ambayo ina moto, imewekwa rami ya mwovu shetani, inazimwa tu na ngao ya imani. Wale waliowinda wanajua ninachoongelea, kwamba uweze ukawinda kwa kutumia mishale ya kawaida. Labda mishale ya kawaida unatumia kwenye hawa wanyama wadogo wadogo, lakini kwenye wanyama wakubwa, wawe ni simba, tembo, nyati, chui, lazima utumie mishale yenye dawa ambayo ukimpiga mnyama mkubwa kwa mshale wenye dawa, inachukua tu muda mfupi, anakosa nguvu, anaanguka chini, kwa sababu ile sumu inatembea mwilini. Ndivyo shetani naye anavyotumia mishale yake, anatumia mishale ya aina mbalimbali.
Anaweza akakupeleka kwenye uzinzi, unabobea kwenye uzinzi. Anaweza akakupeleka kwenye uongo, unabobea kwenye uongo. Anaweza akakupeleka kutokuwa na haki, kutokuwa mkweli. Anaweza akakupeleka ukiwa mwanasheria ukashindwa kutumia sheria yako katika kweli, katika haki. Sheria yako ikafanya kuchukua haki ya mtu mwingine ukampa mtu mwingine ambayo sio haki yake. Hiyo yote ukiona unafanya hivyo, shetani ameshakupiga. Na anatumia udanganyifu wa fedha. Unaweza ukaletewa dongo nono, unaweza ukaletewa fedha nzuri, kumbe hiyo yote ni mishale ya adui shetani anayoitumia kuhakikisha watu wa Mungu wasisimame vizuri. Kwa hiyo kumshinda inakuwa ni kazi ngumu. Kwa ndugu wapendwa, yatupasa tuizime mishale ya muovu shetani ambayo anaitumia. Adui shetani atatujaribu kwa kutushambulia kwa njia za aina mbalimbali, na ndiyo kazi anayoifanya. Anafanya kazi ya kutushambulia, anatuletea majaribu ya aina mbalimbali, anatushambulia kwa njia mbalimbali, anatuletea majaribu ya aina mbalimbali kama mateso kwenye maisha yetu. Mateso yanakuwa ni mengi. Anatuletea mashaka kwenye maisha yetu, hiyo ni mishale. Anatuletea kutukatisha tamaa kwenye maisha yetu, kwenye huduma tulizo nazo. Wakati mwingine tunakuwa watu wa kukata tamaa, ukiangalia huku, kulia, kushoto, mbele, nyuma, mambo hayaendi. Hauna hata uwezo wa kusomesha watoto, hauna uwezo hata wa kujenga, lakini unaifanya kazi ya Mungu. Hiyo yote ni shetani anakuletea vitu kama hivyo ili uipuuzie kazi ya Mungu, ione kazi ya Mungu haina maana. Lakini mtu ambaye ana ngao ya imani hataweza kukata tamaa, hataweza kurudi nyuma. Kwa shetani anatumia njia mbalimbali. Mateso yataingia kwako, lakini utayaona ni ya kawaida, utayashinda. Mashaka yatakuja kwako, utayaona ni ya kawaida, na ipo siku utayashinda. Tamaa itakuja kwako, lakini utaishinda. Kupitia hiyo yote, ndugu mpendwa, tunaweza kuwa washindi kupitia tu imani peke yake. Imani ndiyo inayoweza kutushindia, tukaishinda tamaa ya mauti, mashaka tukayashinda, mateso tukayashinda ya aina mbalimbali, lakini tutayashinda yote kama imani yetu itakuwa sawasawa, itakuwa thabiti. Hatuwezi tukashinda tamaa inayokuja kwetu, vishawishi vya aina mbalimbali vinavyokuja kwetu, kama imani yetu ni haba. Imani ndiyo inatuwezesha kushinda mateso yote ambayo shetani anatumia kama mishale ya kututoa kwenye uso wa Mungu, kututoa kwenye mstari wa Mungu, kututoa kwenye upendo wa Mungu. Asante Mungu, asante Roho Mtakatifu. Watoto hawa, wana hawa, wana wa Mungu, nazidi kuwakabidhi mikononi mwako. Usiwaache wakiwa peke yao, wakitembea peke yao, bali kawafunike na damu yako ya thamani iliyomwagika pale msalabani, Yesu Kristo uliye hai. Badilisha tabia zao, badilisha mienendo yao, badilisha matendo yao. Wagonjwa ukapate kuwafungua, wakapate kupokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Nami najikabidhi mikononi mwako Jehova, ukazidi kuniimarisha, ukanitie nguvu, nami imani yangu ikawe sawasawa, ikawe barabara, ikawe imara, ikawe thabiti, ili niwezeshe kumshinda adui shetani.
Iniwezeshe kusonga mbele, nisikate tamaa na kurudi nyuma. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen.